Kazi. So bado tuko na choices ya rais, gavana na bado tuko na nyumbani. So tutawapima tu hapa mbele tuone jinsi ambavyo mambo itaenda. But vitu ziko wazi hapa mbele. Actually nilikuwa nataka niendee rais, nikaongea na running mate wangu, bado ana make decision. Si mnamjua? Bado ana make decision, mambo ikienda sawa tunaingia. Mnamjua? Haya. Amjui?
Namjua Ndindi Nyoro.
Anaitwa nani?
Ndindi Nyoro.
Sasa oneni sasa mambo iko sawa. Wacha tujipange. Juzi watu wa mlima hapa mliona mimi sikuguza mlima. Sawa? Kwa sababu ile haikukuwa vita yetu.
Niko na furaha sana siku ya leo kwa ajili ya Babu Owino. Babu Owino hachagui, hana upendeleo yoyote, anasaidia kila mtu. Kwa hivyo tunamuombea aendelee na aendelee kabisa. Nini tuseme for example leo kama angesimama aambiwe ati asimame president, mnaweza mchagua? Anatosha.
Yangu imezima. Haya, endelea. Mnaona nimechagua nani nyinyi?
Ye.
Ehe, endelea, piga.
Ye.
Hapana, mimi nimefurahi sana, niko na furaha
Ehe. Naona uko na furaha.
Furaha kabisa.
hata si niko na furaha isiyo kifani.
Asante mama, tunakupenda.
Hebu piga vigelegele kidogo mama.
Aha. Ima imetosha.
Sema hii imeenda.
Hii imeenda.
Asante sana.
Haya, acha nichague tena.
Hai na wewe.
Na wewe usiseme kitu.
Ngoja nikuulizeje, kwani wewe timu yako ni gani?
Ehe.
Juu wewe unaona unanishinda, tumechagua selection moja safi. Wacha pia mimi nitafute yule mmoja mdeadly.
Haya, tafuta mmoja.
Yule mnoma sana.
Mnoma kabisa.
Nataka mute. Naona boy boy hapa amechangamka. Ni aje boy? Mpige makofi boy. Kuja kuja bro, mpige makofi youth, Gen Z, Gen Z, Gen Z.
Si Gunzi, tunasema Gen Z.
Na huyu ni yule nilimuona huyu.
Ehe.
Huyu ni yule alikuwa kwa GK alafu akaruka.
Na mimi nikichagua usiseme kitu.
Haya, let's go bro.
Mimi nikichagua usiseme kitu.
Siwezi ongea.
Usichekecheke pia na usione wivu.
Siwezi.
Vijana
Ah.
wamama hey.
Hey.
We.
Haya, mimi ni boys wa Imda. Babu ameweza jo. Hapo kitambo jo kwa kuko na kitu inaendelea mtaa, but sasa kuna kitu inaonekana jo. Ni hayo tu machache, nimekuangusha mzee.
Boss, mbona unasema polepole?
Mpigie makofi. Hajaniangusha, hajaniangusha kwa sawa.
Boss.
Wanaongeanga hivyo bro. Haya, chagua mama mmoja na wewe pia.
Wewe unataka nichague mama ama dem?
Whatever, chagua dem basi, chagua dem.
Nichague dem.
Chagua dem.
Unajua natafuta wife number 7, eh?
Ni wewe tafuta.
Usisahau. Kwetu ni Wanga Mumia, sio? Haya, ngoja tuone.
Utapigwa huko.
Haya.
Haya, let's go.
Haya, chukua mali. Hey, watu wangu wameiva, si hata unaona.
Haya, mpige makofi tafadhali. Na wewe macho zako eh.
Haya, changamka.
Haukosei.
Changamka.
Haya, light.
Habari zenu? Habari ya asubuhi. Asanteni sana kwa kufika na nashukuru sana Mheshimiwa Babu Owino kwa kazi nzuri ambayo anafanya. Kila mahali ni Babu Owino. Sawa sawa.
Kila mahali, hata bedroom ama namna gani?
Babu Owino anatosha.
Aha.
Kura tunampa nani?
Babu Owino.
Kura tunampea nani 2027?
Babu Owino.
Babu anatosha.
Mpigeni makofi jameni. Na watu wengine by the way, kwa watu wengine wanasema Babu Owino anakuwa na ubaguzi kweli? Anabagua kabila kweli? Tupigeni makofi Babu Owino tafadhali. Aya, sasa nafikiri hiyo dakika imefika ya maoni, lakini pia kabla ofisi ifike tutafute pia mzee mmoja. Time iko bro.
Mtafute.
Yes.
Mtafute.
Aya, natafuta mzee mwanzangu. Yes.
Haya, tutoke gate ingia.
Aya.
Tutoke gate ingie. Alafu naomba hiki kikundi chote, there is enough space huku.
Tafadhali tuingie.
So badala ya hapa penye tuko, naomba tusonge upande mwingine.
Aya.
Kwa heshima na taadhima, nimeomba tusonge upande huu mwingine, tutoke eneo hili ili process ikuwe seamless process.
Sawa sawa, haya. Aya, sawa sawa, haya. Bwana asifiwe.
Nzuri.
Kwa salama? Shika hizi microphone. Mpigie makofi mzee mwenzangu akuja tupatie maoni. Hao ni watu wote ambao mpigie makofi tena huyu mzee namjua na bidii sana. Haya, maoni yote kuhusu mheshimiwa wetu Babu Owino
Habari zenu? Kwa majina naitwa John Ndege, ni Mkisii kutoka huko Nyanza kwao.
tunajua.
Sasa mimi maoni yangu nasema vile aliingia sasa, hatuwezi kumlet down, tunastahili nini pia tumuinue kidogo, akuja akuwe nini president, sio nini hivi vitu vingine. Juu sasa saa hii hatuna mtu mwenye ako hapo sasa. Saa hii afadhali tumupige mate na hii maneno ingine hii yetu hii. Sasa hatujawahi ona hii miaka ile ingine ya kutoka nyuma, kama anamjua hakuna mtu alikuwa kusaidia vile tunasaidiwa hapa hivi, anakuja na kupea advice.
Haya, asante mzee, wewe umeiva.
Haya, mpigie makofi mzee wangu japokuwa umemkatisha lakini ako na mengi ya kusema.
Haya, asante.
Asanteni sana, asanteni sana watu wangu, we love you so much, tunawapenda. Jipigie makofi tafadhali. Sawa sawa. Sasa nafikiri
Haya, asante. Naomba kwa heshima na taadhima niweze kutambulisha na niruhusu wenzangu ambao tunachapa nao kazi waweze kufika kuketi ili niweze kufanya introduction ya afisi yetu wakati huu. Kwa sababu kuna instructions tu kutoka kwa daktari, naomba waweze kuketi, but as they sit, I have one more. Natafuta ka Gen Z, kale ka Gen Z ndo kana natafuta mimi. Yule alifika mapema ndo huyu. Hebu sema kitu. Simama, usiogope. Simama.
wacha nimpee microphone za media, huyo ata trend.
Usiogope. Ah, huyu ata trend, si ndio?
Huyo ata trend.
Huyu ata trend huyu. Ehe, sema kitu kuhusu daktari.
Sasa mko poa?
Poa.
Hadi mimi niko poa. Nimekuja kuchukua bursary. Mwangu amenituma. Ameniambia babu ni mtu mzuri. Hadi mimi nampenda.
Amekwambia mnajua. Ehe.
Mimi namshukuru kwa kukuja huku.
Ako sawa.
Ehe.
Ameleta maendeleo.
Ameleta maendeleo. Kwa hivyo ni mtu mzuri. Anachapa kazi. Utapata ID lini?
27.
2027. Wewe ni mpiga kura. Huyu apigiwe makofi.
Makofi tafadhali.
Huyu ako sawa huyu.
Hey.
Huyu ako sawa ama namna gani? Haya.
Ameiva.
Asante. Kwa hivyo based on the instruction that have been given, can you allow me? Allow me? Allow me with all humility. Allow me with all humility. DJ, tafuta ngoma kali kali. I want to introduce the office. Allow me with due humility. Take this honor